Fulani ambao ulifanya vizuri sana kipindi hicho. Kwa watu ambao tunafuatilia mziki wa dance vizuri kutokea miaka ya tuseme hivi karibuni 12, 13, 14 hivi, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa nafanya vizuri kipindi hicho kutoka kwao Twanga Pepeta Sugu Kisima cha burudani. Bwana, hii hapa ni Express Africa, kipindi pekee cha mziki wa dance, na sasa naiona time kama imeenda hivi, nikiangalia hapa inanionyesha kama saa 9 na dakika 24. Bado ni muda mzuri sana ambao tunaenda kutumia kwa ajili niko na jamaa mkubwa sana, yani kwa maana ya president wa Twanga Pepeta Sugu Kisima cha burudani, anaitwaga CHAZ BABA Kingunge, niko naye hapa ndani nyumba. Lakini tasnia ya mziki wa dansi leo au wiki hii hapa basi imekumbwa na msiba mzito. Kama unakumbuka, nafikiri ni takriban kama miezi miwili au mitatu huko nyuma nilifanya kipindi kikubwa sana na jamaa mmoja anaitwa KAPOSHOO, au kwa jina lake anajulikana kwa jina la Paul Philipo, KAPOSHOO Tumba. Ujamaa bwana, tulipiga story nyingi sana, na kikubwa ambacho kilisikika na kuhappen sana hapa town ilikuwa ni kuhusiana na kulikuwa na tuhuma fulani alikuja kuzipangua hapa ambazo alipewa na mwanamuziki mwenzie Dogolama. Walijaribu kurushiana maneno fulani hapa, na jamaa amekuja aliongea vitu vingi sana, lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba jamaa alizungumzia kuhusiana na uhusiano wake au tuseme familia yake, kwamba ana mke na watoto, na kwamba historia yake ya mke alisema alikutana naye Mbeya akiwa na mtoto katika mazingira magumu fulani hivi, akaamua kumchukua na kuanza kuishi naye, lakini Mungu si Asumani. Katika hali hiyo baadaye akapata naye mtoto mwingine. Kwa hiyo mwanamke ana watoto wawili, lakini jamaa tuko naye tena leo. Kwa hiyo tuko na msiba mkubwa sana. Lakini wakati naanza na kuomba tu na kusii kuanzia time hii hapo, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yetu ya Global TV. Ingia pale, andika chochote kile ambacho kitakuwa kinahusiana na Express Africa, tuulize, na si tuko hapo kwa ajili ya kujibu. Niko na CHAZ BABA, lakini mimi mwenyewe nitaenda kusoma message yote itakayoandikwa kupitia YouTube yetu ya Global TV. Nitaenda kusema chochote. Lakini ukiachana na hivyo, unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Kwa maana ya Instagram tunapatikana kwa Global TV Online pale. Ingia, andika chochote, comment chochote, tufuatilie pale. Lakini tunapatikana Facebook pia Global Habari, tuko Twitter pia Global Publishers. Unaweza kaandika chochote kile ambacho unajisikia, lakini mwisho wa siku tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kusoma. Kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni Jumamosi njema kabisa, Jumamosi ambayo siku zote imekuwa ikitukutanisha hapa kwa ajili tu ya burudani za kipekee, burudani ambazo naamini zinapatikana tu sehemu ambayo inakuwa na watu sahihi na watu ambao wanafuatilia na kujali kilicho bora zaidi. Na ukitafuta kilicho bora basi siku zote ni kupitia mziki wa dance. Mimi naitwa Musa Mateja au niite M20, na kama hutaki hivyo basi unaweza kuniita Mtanashati Mwenezi Afrika. Niko hapa, niko na crew nzima ya watu wangu nyuma ya kamera, wakiongozwa na Pradas, lakini kuna Hansi, bila kusahau kuna dadangu Naila Shomari, lakini kuna Kevi na watu kibao wako nyuma ya kamera. Tuko hapa tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa maudhui yote ya mziki huu wa dansi. Bwana CHAZ BABA, karibu sana.
Naam. Asante, nashukuru Mungu.
Habari za siku nyingi.
Mungu ni mwema.
Chazi, nianze kwa kusema pole.
Tushapoa, nashukuru Mungu, ni kazi yake hainaga makosa.
Au sio? Bwana Chazi, nafikiri ni kati ya watu ambao utakuwa unafahamu vizuri kwamba huu msiba umetokana na nini, lakini issue ilikuwa ni nini. Na nataka kuanzia hapa tu kujua kwamba mara ya mwisho wewe kukutana na KAPOSHOO ilikuwa ni lini?
KAPOSHOO mimi nilikutana naye wiki mbili zilizopita. Tulikutana katika harusi, yeye alikuwa, sisi tulikuwa tuna perform katika harusi. Yeye alikuja kwa sababu ya kumsupport yule mdau ambaye alikuwa anaoza.
Anaozesha.
Kiswahili tunasema anaoza. Sababu alikuwa anaoa ni mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo aitwa Fred Nevada, ni mdau mkubwa sana wa muziki.
Yep.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya vijana wake alikuwa anaoa. Kwa hiyo KAPOSHOO ambaye marehemu hivi sasa, yeye alikuja kwa ajili ya kusapoti yule mdau. KAPOSHOO alikuja siku hiyo, yani ghafla tu akaambia na kiongozi, nimekuletea. Kulikuwa ukiingia ukumbini pale, kuna ile wale tengeneza kama mtori hivi wa kuanzia starter ile. Kwa hiyo dogo akawa amenibebea.
Sisi tulikuwa tumevaa uniform, yeye kavaa tofauti, amevaa shati yake jeusi na suruali nyeupe. Bwana kiongozi ni kama kwa ajili ya kuja kukaa, basi najua anapenda watu wanamtaniaga sana KAPOSHOO, amefaka babu yao hivi. Kwa bwana rais, nimekuletea mtori huu.
Mtori.
Kabla siweka kijana, nikamtuma mwingine. Nikamwambia nina njaa sana, hii haitoshi. Kwa hiyo nikamtuma tena, yani wiki mbili zilizopita pale nani hapo jengo la mawasiliano. Basi kwa hiyo akaenda akaletea, tumekaa tu, wamemtania sana, wakamfichia simu. Tena meneja wetu Martin alimfichia simu yake, akaanza pale kakasirika, kimtumia usiona kasirika kutokana na nini? Yani KAPOSHOO sasa kama kasirika kina baadaye anacheka hapo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimtania tania, na mapicha mengi ambayo tumepiga naye ni juzi harusini. Ndio kukutana naye mara mwisho.
Pengine labda kuna lipi ukiulizwa kwamba unakumbuka nini kwa KAPOSHOO sasa hivi katika safari yake ya maisha yote ambayo amekuwepo hapa duniani? Najua ni kati ya naweza nikasema wafanyakazi wenzio ambao umefanya naye Twanga, amekuja akiwa hajui chochote, lakini mwisho wa siku kajipika pale na nini, mkamfundisha kuvaa na vitu vingine vingi. Labda jambo gani ambalo ukiulizwa sasa hivi huwezi kulisahau kabisa katika historia ya KAPOSHOO?
Mimi labda kwa KAPOSHOO ni mtu ambaye sio jeuri yani. Ni msikivu. KAPOSHOO hakuwa gombana na mtu. Toka mimi namjua, toka ameingia Twanga nafanya naye kazi karibia miaka 4 sio mitatu. KAPOSHOO ni anza ukamkwaza, lakini yeye sio ana react hivyo. Ni mtu ambaye kiongozi muone kamaliza. Kwa hiyo KAPOSHOO ni mtu mnyenyekevu ambaye hajui kukasirika. Ni mtu ambaye ukimfundisha kitu anakifanyia kazi. Hawezi utafanya elekeze basi. Ni hivyo, KAPOSHOO ni msikivu tu. Ni mtu ambaye hakuwa gombana na mtu. Yaani kabisa toka nimemjua bwana, hata kumtukana mtu wanamtania wewe kutoka sababu yako ana mapungufu kidogo ya kimaumbile. Watu kwa kama wanamchezea chezea utani ile basi, lakini mwenyewe huwa hajali. Yeye ni kucheka tu. Yuko hivyo.
Nataka kujua labda ni jambo lipi ambalo unaweza ukajivunia kwake wakati yuko Twanga?
Aliongeza kitu katika bendi. Alikuwa na mchango sababu tulikuwa tumefiwa na MCD. Kwa kuna pengo. Kwa hiyo namsifu kwa sababu alikuja akaingia katika mfumo wa bendi kwa haraka zaidi. Na tofauti kwa tunamchukulia. Kwa sababu kipindi tulikuwa na mashow mengi sana, mashow bize. Kwa hiyo alikuwa na tuma program ya tumearrange vitu tofauti. Kwa maana yeye aliingia kwenye mfumo na kushika zile show kwa haraka zaidi.
Okay.
Yeah.
Bwana huyu hapa anaitwa CHAZ Baba, huyu ndo president wa Twanga Pepeta. Niko naye hapa ndani ya nyumba na kwamba tunaenda tunazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki, lakini tumeona tuanze na ili kubwa ambalo liko mbele yetu. Nafikiri muda si mrefu tumetoka makaburini pale Kinondoni.
Yes.
Tumetoka kumzika na yeye ilikuwa ni kati ya wanakamati ambao wamejaribu kuandaa huu msiba.
Yes.
Pengine CHAZ, kwa sababu wewe ulikuwa ndani ya kamati na naamini umezungumza kwa kirefu na kina Kalala ambao tunaweza tukasema ni waajiri wake wa mwisho.
Ndio.
Yeah, nafikiri utakuwa unafahamu labda pengine msiba wake nini, yani chanzo cha msiba wake ilikuwa ni kitu gani?
KAPOSHOO alipotea kwanza ghafla. Akawa hapatikani katika simu kwa muda wa siku kama 3. Kwa hiyo hakuatendi eneo la kazi. Ndio ikawatia mashaka wanamuziki wenzio wa bendi anawafanyia kazi kwa sasa, kwanza kuulizana mwenzetu vipi, mbona hatokei? Na kichwa kuwa kinatia hofu, alikuwa aliomba ruhusa kwamba anajisikia vibaya kama anaumwa. Kwa hiyo wakampa ruhusa kwamba ajisikilizie kwa siku chache, lakini hana kawaida ya kupotea kabisa hata kama anaumwa. Kwamba lazima anaweza akaenda katika show lakini akakaa pembeni, au wakati mwingine mzuko ukimpanda anakwenda hivyo anaumwa. Kwa hiyo ikawa kimya na tukaulizana, tukaanza katika magrupu, jamani tutamcheki KAPOSHOO lakini haonekani. Baadhi ya wanamuziki walikwenda nyumbani kwake, pamefungwa, hayupo, kwa sababu hata mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye yuko Mwanza, kaenda kwao na ana mtoto mdogo. Kwa hiyo akaenda kwake pale kwenye nyumba pale, bwana hajarudi ile siku ya pili. Ikabidi tuweze kupeana, kwa sababu bwana katika simu anapenda sana simu. Anapenda sana kuchat katika magrupu. Ikawa katika magrupu kimya, kuulizia bwana KAPOSHOO vipi katika magrupu yale ya kawaida ya bendi zetu. Hamna kitu, kimya kabisa. Juzi Tukaanza kutafuta, nilikuwa mimi alinipitia Kalala Kinondoni ambaye ndio kiongozi wake wa bendi sasa alikuwa anafanya kazi mpaka mwisho Ya Tukuyu.
Ya Tukuyu.
Tukakutana Kinondoni pia kwa ajili kwenda kuulizia. Tukaenda kituo cha polisi. Tukatoa taarifa pale kwa sababu hamna mtu wa design hiyo. Kwa kuwa mimi nilikuwa na majukumu mengine, nikamwambia Kalala, mimi naomba kama vipi nyinyi muendelee, mimi na jukumu lingine la studio, kwa hiyo mtanipa mrejesho. Kwa hiyo nikaachana kina Kalala, nikashuka mimi, wao wakaelekea Muhimbili. Kujaribu kwenda kula nikuulize. Kwa hiyo alivyonishusha mimi nikarudi zangu katika majukumu yangu mengine. Ndio jioni ndio bwana tumekuta mwili wa jamaa huko kule mochwari. Kwa kuulizia pale baadhi ya ambao walipokea miili ile, wakasema na hao walipata ajali. Hii ajali imetokea Kawe. Na walikuwa watu watano. Kwa hiyo watatu walifariki pale pale akiwemo na Kaposhoo. Wawili ndio wako bado mahututi, wako na hali mbaya sana. Ndio tukapata kumbe ilikuwa ni ajali. Gari na bajaji, wao walikuwa katika bajaji. Kwa hiyo walipatia umauti huko katika ajali ya bajaji na gari. Yeah.
Na kwamba kama ajali ilitokea Kawe, yeye alikuwa anaishi wapi?
Yeye anaishi Kinondoni. Inasemekana yule bwana kwa sababu alikuwa nao sio wanamuziki. Yule bwana alikuwa anaumwa, alikuwa anakwenda kwa Mwamposa.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anatokea kanisani kwa Mwamposa. Kwenda kuchukua mafuta na nini kupata Upako kidogo.
Upako.
Ndio.
Ikamkuta ya kumkuta. I see. Da, Mungu amweke mahali pema peponi.
Yes.
Okay. Nafikiri ni kwa vingine tunaweza kusema ni msiba mzito kwa tasnia ya muziki wa dansi.
Of course. Kwa sababu hatukupoa, tumetoka kumzika legendary hapa Hussein Jumbe. Hatujamaliza hata mwezi hujakatika, ni tuna wiki 3, wiki 2 na siku kadhaa tumempoteza mwanamuziki mwingine.
Mbili,
Kwa maana kwetu sisi kama wanamuziki, tasnia ya muziki wa bendi lina ugumu sana kwetu, ni maumivu, lakini tunasema Mwenyezi Mungu analolipanga hatujui. Unajua ametuumba lakini pia anatutoa. Kwa hiyo inabidi tu tumwachie, ana makusudi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Chazi, labda nichukue hii fursa kukukabidhi kwamba labda uongee labda sasa labda kwa niaba ya kamati, kwa sababu nimeona kama mmefanya maandalizi yamekuwa ni makubwa lakini kwa muda mfupi.
Yes.
Na ukiangalia jinsi mlivyofanikisha maziko yake inaonekana kama watu mlijiandaa muda mrefu, lakini historia unayoitoa ya namna ambavyo mlienda kutafuta mwili hadi kugundua kwamba yuko hapa inaonekana imekuwa ni kitu cha ghafla sana. Sasa pengine labda kwa niaba ya kamati yenu ilikuwaje hadi kuorganize msiba hadi umefikia vile na hadi maziko imekuwa kwa mpangilio mkubwa kiasi kile?
Yeah, ghafla. Musa, kitu ambacho msikilizaji akijui, marehemu Kaposhoo yeye cha kwanza alikuwa ni mzikaji mkubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana katika misiba kuliko hata katika maharusi au masherehe. Akisikia msiba Kaposhoo utamuona tena yuko mbele kabisa. Nikwambia Kaposhoo ameenda kumzika Mengi, amesafiri na ule msiba, unaweza ukakubali. Amesafiri bwana katika wanamuziki. Yeye ameenda kumzika Mengi.
Akaenda Moshi.
Kaenda mpaka Moshi. Just imagine mtu ni mtu aina gani? Kaposhoo huyu huyu msiba wa rais wetu mpendwa Mzee Magufuli kaenda mpaka Chato. We kuweza. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajitoa. Kwa maana taarifa ilivyotokea kama bwana amefariki, bwana ametia wepesi, ni wepesi unajua. Alafu michango mlazimishi mtu. Yaani kitu kimekwenda chepe, yani maandalizi yamekuwa mepesi mno, ndio maana unaona ile kilichofanyika pale. Yaani mtu kumwambia Kaposhoo, ha, really, yani mtu aamini, anatoa chozi, anatoa mchango. Yaani jamaa tuseme amejizika kutokana na yeye kuwa mzikaji. Na pale unavyoona ni ghafla. Ingekuwa labda mfano alikuwa anaumwa. Huyu bwana anaumwa hivi na hivi na hivi. Fikiria, ndio maana tunashauriwa tujitoe sana. Tuzike ili napokufika na wewe uweze kusirika vizuri. Kuna maana bwana marehemu Kaposhoo yeye mwenyewe ametulia wepesi, ile kamati ameiwezesha yeye mwenyewe kutokana na kujitoa kwake. Mwepesi.
Akisikia tatizo, mtu tatizo kafika, hakuwahi nani yule bwana. Si, yani ni mtu tofauti sana kwa kweli. Kwa hiyo amesaidia kamati, katangulia mbele za haki, lakini alichokuwa anakifanya ndio malipo yake yale.
Kwa kauli hiyo labda sasa labda unawaambia nini wanamuziki wenzio na watu wengine ambao labda kwa namna moja nyingine wamekuwa labda wazito kushiriki kwenye vitu vikubwa kama hivi?
Niwaambie wanamuziki wenzangu na hata kama sio wanamuziki, hakunaga chizi shughuli. Nenda kwenye shughuli ya mwenzio ili na mwenzio aje katika shughuli yako. Jitoe na watu watakuja kujitoa kwako. Shiriki sana katika shida za wenzio, katika raha za wenzio, na wao watashiriki. Tusiwe wazito. Sio mwenzio Musa Mateja ana matatizo, wewe ndio unavuta shuka. Sio sawa. Musa, wewe ukiumwa, mimi nikija kukutembelea kukujulia hali unafarijika.
Ni kweli.
Ukisikia mimi naumwa huwezi kulala.
Yeah, ni kweli kabisa.
Nafsi itakusuta. Kwa hiyo ndio tufanye hivyo kwamba mwenzio amefiwa, kimbilia kwa mwenzio, mfariji. Mwenzio ana shughuli, anahitaji mchango, jipige, mchangie. Likikufika na wewe atakuja. Mimi langu ni hilo.
Sawa bwana, na kuelewa sana Chaz Baba, na kuelewa sana, na kwa ujumla tu labda tuseme kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na kwamba tuendelee na mengine, kwa sababu kuenzi ya Kaposhoo yale mazuri yako anayafanya, nafikiri ndio inaweza kuwa ibada kubwa sana katika maisha yake huko aliko, au sio bwana?
Yes.
Ya, kwa hiyo kikubwa tuendelee kuyaenzi mazuri aliyoyafanya, lakini pia tuendelee kujifunza mazuri ambayo ameyafanya akiwa nasi hapa duniani.
Yeah.
Unajua kama ulisikia wakati mwanzo naanza kuongea hapa nilisema ilikuwa ni takriban kama miezi miwili tu nyuma hapo. Na nakumbuka Ijumaa ya wiki iliyopita alinipigia simu akiwa ananiambia kuhusiana na issue ya hiyo interview ambayo tulifanya naye.
Yes.
Kwamba bwana, hii interview bwana, kadri siku zinaenda imekuwa kubwa.
Yeah.
Huwezi kuamini, ya, jana tu kuna watu wamenisumbua karibia watatu wanne, yani unaulizia hiyo interview angalie ambayo tulifanya naye.
Okay.
Sasa imagine tumeongea kauli kama hiyo, alafu leo hii nakuja kuongea habari nyingine kabisa yeye kutokuwepo duniani.
Sasa.
Kwa hiyo lazima tujifunze vitu ambavyo mtu alifanya vizuri kwa wakati ambapo yuko hai zaidi.
Yeah.
Au sio bwana? Chazi Twanga Pepeta. Na wewe ni president na sasa hivi nafikiri kama miaka miwili ukiwa rais wa Twanga.
Yeah. Miaka miwili.
Okay. Hebu tuambie miaka miwili ya Chazi Baba akiwa president wa Twanga Pepeta ni kipi kimeongezeka, kipi labda ambacho kimebadilika, lakini ni nini plani yake Chazi Baba hadi sasa hivi huko kuelekea kwenye mafanikio ya Twanga Pepeta?
Ndani ya uongozi wangu ndani ya bendi kwa kipindi cha miaka miwili, kiukweli namshukuru Mungu sana. Mimi na taratibu zangu kufanya kazi kwa bidii kwanza, kila mwanamuziki kuheshimu kile ambacho anakifanya, kwamba umefika eneo la kazi, fanya kile ambacho kimekuleta pale, kujitoa, kujitambua, kuheshimu na kuwasilisha kile ambacho tumekifanya katika uwanja wetu wa mazoezi. Hiyo imetupa thamani. Imetupa thamani na imetuongezea uaminifu kwa ambao wanahitaji kazi yetu. Kwa maana ndani ya kipindi changu tumekuwa tuna show sasa kuanzia Jumanne mpaka Jumapili, ambacho viongozi waliopita tulikuwa tunaanza Jumatano au Alhamis mpaka Jumapili. Ukiangalia hapo zimeongezeka siku hapo, kwa maana na imani kabisa ni utendaji mzuri na usimamizi mzuri wa nidhamu, wa kinidhamu ya kazi ndio umetufikisha hapo. Si bure tu kwamba mkienda katika ukumbi mnachelewa kuanza, mnapiga mziki mbovu, watu hawaenjoy, mnawakera ambao hamwakodi. Tusingefikia hapo. Kwa cha kwanza najivisha vyeo na kujipa makopa kopa hayo. Kwa maana bendi imeimarika kinidhamu, utendaji, kuheshimu muda. Chaz Baba huyo. Lingine ni nyimbo nzuri kwenye tungo. Tumekuwa na wakati mzuri wa kutoa kazi nzuri kwa kipindi chote cha uongozi wangu, hiyo miaka miwili. Nyimbo zimekuwa zikivutia watu kwenye mitandao, kwenye maonyesho yetu, Watu wanaziimba. Kwa maana najivunia pia kuwa na hiyo baraka ambayo nimepewa, hilo kalama nimepewa na Mwenyezi Mungu kwamba ndani ya uongozi wangu vitu vinakwenda kiulaini kabisa. Namshukuru Mungu na wanamuziki wenzangu kwa kujali kuonyesha hayo mapenzi na kunisikiliza kwamba wana imani na kiongozi wao, rais wao ambao anatumia ara ndogo, ara kubwa ni Mama Samia, rais wao wa bendi. Kwa hiyo katika kipindi changu mafanikio yamekuwa mengi. Hata maonyesho ambayo tuliandaa makubwa, zile concert kubwa zilitupa majibu. Najisikia faraja sana kwa maana ndani ya uongozi wangu wanamuziki wamekuwa wakubwa zaidi kimasirai yao ambayo yanawezesha kimaisha, lakini pia masirahi ya bendi. Sasa hivi nikwambia Musa Mateja, sisi tuko booked mpaka, yani bendi imebukiwa sasa hivi iko full mpaka mwezi wa 11, unaweza kukubali? Yani nafasi zimeuzwa mpaka mwezi wa 11 hapa.
Yaani kuanzia hiyo Jumanne hadi Jumapili.
Tuko mwezi wa ngapi sasa hivi? Wa 5. Mpaka mwezi wa 11 sisi tuko full hapa. Tunaangalizia tena mwaka ujao.
Vision yako ni nini sasa?
Kikubwa mawazo yangu bado bendi haikufikia malengo. Tuko hapa lakini bado hatujafikia malengo. Malengo ni kwamba tutaturudishe kiingilio cha fedha mlangoni. Tutaturudishe kiingilio cha fedha mlangoni. Japokuwa system imebadilika, ni kwamba ile mipango, unajua Musa, taratibu za kuingia kiingilio kinywaji sisi ndo tumeanza miaka hii ya karibuni. Hiyo ni kawaida Kongo. Yaani Kongo kiingilio si mlangoni vile, hawataki kusikia hicho kitu. Hicho kitu cha kiingilio mmeweka mlangoni pale kiingilio 10,000. Hiyo tulioweza ni Watanzania peke yetu. Kongo huwezi kuweka hivyo kumpata mtu katika ukumbi. Kwa maana sisi pia lakini nataka turudishe system ile kwa maana moja kwamba tumeona tunapata hela. Tunapata hela kutokana na makubaliano. Kwa sababu mwisho wa siku ambaye anakodi show mwenye baa anauza vinywaji vyake, anaenjoy. Na maana anaamua kukamata labda mkataba kwa miezi 4 5. Lakini mimi nafikiri kwa zile show kubwa tufikie wakati sasa tuweke viingilio vikubwa ambavyo vitaleta tija. Ndio target zangu. Lakini mfumo kabisa ambao sasa hivi naubadilisha pala majaliwa na unaingia vizuri na imani utakaa sawa. Ni ngumu kuanza, lakini tukizoea mfumo huo kwa maana ya kwamba sasa tubadilike, wimbo mmoja wa bendi waimbe waimbaji wawili au mmoja.
Hii mambo ya kwaya kubwa haitakite.
Watakuitikia. Waliopo si wengi, wakuitikie. Kwa hiyo kwaya zitakuwa vile vile. Anaanza Musa anaimba pale, tunakuitikia hey, Global Radio namba 1 na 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 na, lakini unaingia pale, leo niko na CHAZ Baba katika kipindi la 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 la, hivyo.
Kwa hiyo verse zote anaimba mtu mmoja.
Verse zote ni Musa. Sisi tunakuitikia tu.
Chorus tu.
Express na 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 na. Alafu wewe unaimbisha tu. Baada pale 7 lapo 2 tumemaliza. Tunakuta tuna nyimbo ya dakika 3 lakini imefika message. Kwa hiyo tuko hivyo na tumeshaanza. Na naomba Mungu twende katika mfumo huo na bendi zingine waende wakafuate huo mfumo, utatusaidia sababu tusipige nyimbo ndefu tukakosa airtime katika radio, kwa sababu pia media wanafanya biashara za matangazo. Matangazo ndio yanalipa media. Sasa ukinipigia mimi wimbo wangu dakika 13 wakati una tangazo kuingizia milioni 5, utakuwa sio kweli. Ndio unachukua wimbo unatupa katika kapu, unapiga tangazo la sekunde 45.
Hii itakuwa nzuri sana.
Iko hivyo, yes.
Chazi, kuna kitu ambacho kabla sijakisahau inabidi labda niulize kutoka kwako. Weekend iliyopita mlikuwa mmealikwa kwenye tuzo za Kili Music Awards.
Tanzania Music Award, yes.
Yes. Na nilikuoneni mkiperform wewe na Alichoki.
Yes.
Lakini performance yako ilikuwa na watu nyuma, niliona Yaani kulikuwa na muonekano tofauti sana. Niliona wanenguaji Wapya kabisa, na muonekano wao ukawa ni mzuri ukavutia kuliko chochote.
wapya kabisa. Ndio.
Kwamba wakati unaenda kuwapa wale wanenguaji walikuwa wanahusika pale ku show. Najua aliyewafundisha ni yule ambaye alikuwa na yule kijana nani
Mapande.
Mapande. Najua ndo atakuwa amewafundisha hizo staili za twanga na vitu kama hivyo. Kwa wewe hujaona kama kuna kitu ambacho kimevutia zaidi jukwaa kwamba kingehitajika labda twanga kiwe hivyo sasa hivi?
Ni kwambie kitu Musa. Yale ni mawazo yangu. Yale ni mawazo yangu. Nilifikiria, niliona hilo. Nikasema nilivyopigiwa simu kutakiwa kuperform, kwa sababu nilipigiwa mimi simu. Bwana Charles kwenda kuomba uperform katika tuzo. Je, unaweza kushiriki na nani? Nikamwambia nina uwezo huo, lakini nafikiri naweza nikaja na Choki. Ni mtu ambaye tuna bond. Na muamini uwezo wake kaka yangu. Kwa hiyo niliona nimshirikishe na Choki kwa maana ya kuweka kitu fulani kipya katika mfumo ambao nilikuwa nimeutengeneza. Nimetengeneza mfumo wa Megamix kupiga kwa CD tu perform kwa CD, si live. Ilikuwa bendi ya live. Lakini nikaenda mbali nikasema no, nitafute picha nyingine kabisa. Kwa maana madansa ambao hawajulikani, sio wa band. Kwa hiyo nikawaomba wasichana ambao wao wana kundi lao wana dance muziki ya kisasa. Nikawaomba jamani, mnaweza mkacheza sebeni za bendi? Akasema sisi tunaweza. Nikamwambia sasa tupate muda wa kufanya rehearsal kidogo. Sawa, kwa nikachukua Megamix ambayo tutengeneza pale, nikawapa na kijana akabebu fanya nao. Kwa sababu dancing za Twanga zitafahamika nyepesi tu. Wapita nao. Tulifanya siku mbili rehearsal. Yes.
Ilikuwa rehearsal siku mbili?
Siku mbili tu shekhe. Kwa hiyo kwa kweli nilipenda, nilibidi nikanunulia uniform. Basi. Kwa hiyo siku ile ya ku perform tukaja tukabrush pale. Kwa muda ule ndio katokea kile. Lakini pia na mshukuru pia rafiki yangu Lucas Mhavile.
Bwana Joti.
Joti.
Kajitokeza akawa dansa kujitolea.
Alikuja akatia vibe kwa kweli, nashukuru ilipokelewa vizuri.
Okay, Chazi, sasa huoni kama ni time sahihi sasa ya kutafuta maumbo hayo ambayo kwa yanatumika siku ile hapo kwa ajili ya kuvutia zaidi stage?
Iko vizuri. Ni kitu ambacho nakifanyia kazi. Napenda sababu pia hata Twanga kuna damu changa pale. Tunaziandaa inshallah, panapo majaliwa watakuja kuona. Ni ndio malengo. Sababu sasa hivi ukiangalia katika muziki wetu wa bendi, dancers wamekuwa wachache. Ni wamekuwa wale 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 wale. Sasa ifikie wakati tulikuwa tuibue vipaji vipya. Tuibue vipaji vipya kwa maana waimbaji wapo wengi sasa hivi, nashukuru watu vijana wapo wanafanya vizuri. Mbona kina Melody Mbasa wale ni damu changa, wakina Zuberi Joshua. Wako wengine huko Tukuyu pale, wakina nani wale Boy, Bela nani nani. Kwa Nyoshi kule wapo Town Classic. Wapo vijana wadogo wadogo ambao wanachipuka. Kwa hiyo inabidi sasa tupate tuibue vipaji pia hata wapigaji wa wadogo. Kuna dogo mmoja na miaka 16 anapiga solo sana. Amenifariji sana mtoto. Naye anatakiwa aonekane. Kuna mtu mmoja tumkuta Tanga anapiga drum. Kwa hiyo nafikiri tuanze hivyo, tuchukue na wale wasichana kama wale waje damu changa tuweze na kwa sababu muziki tuko tatu, bali muziki wa bendi una nguvu sana. Muziki wa bendi una nguvu kuliko mimi nasema una nguvu sana. Kwa maana kwa sasa hivi Mungu ametubariki tena, nafikiri njia nyeupe. Tufanye mabadiliko. Mwanga upo, tutatoboa. Yes.
Sawa bwana Chazi, kwa sababu katika vitu ambavyo unaona kama bendi ziko zinaenda kukosa ni muonekano.
Yes.
Mmekuwa mkijitahidi sana kuvaa sare na nini na vitu kama hivyo, nidhamu kubwa stejini. Lakini muonekano katika maumbo ya watu ambao wanatakiwa wavutie zaidi watu. Unajua show ni burudani eh?
Yeah.
Lakini unapoangalia wacheza show lazima wa entertain sana, Wa entertain mashabiki, watazamaji yani.
miili yao.
Sasa wasipokuwa ku entertain kunatokana na muonekano wa mwili.
Unapokuwa mwili wako ushapoteza ule muonekano wake, kama ilivyokuwa, mimi nafikiri unanielewa. Wanenguaji walio wengi wa sasa wa mabendi yote, walio wengi wamenenepa, yani kiasi kwamba
wanashindwa ku maintain ile
hawa maintain miili yao kwamba bwana mimi natakiwa mimi ni entertainer. Unapokuwa entertainer lazima, yani hakuna mtu unaweza kumuentertain bila kuvutia muonekano wako.
kuangalia Yes.
Umeelewa? Na ndio maana kati ya vitu ambavyo wanashauriwa sana wacheza show, hutaki kwanza hata kucheza umenuna, si ndio?
Yes.
Utakiwa unatabasamu muda wote.
Lazima utabasamu. Kwa sababu una entertain watu.
Yes. Sasa kama wewe utakuwa unatabasamu lakini umbo halihamasishi, maana yake kwamba unakuwa unapunguza ile ladha ya nini?
Hata watu wanakuwa wanachoka kuangalia. Nasema katika ku maintain figure yako. Kwamba tumbo pia kwa mtu wa kike huwa alipendezi. Ni hivyo labda kujiachia, lakini pia naongea mimi naongea sana na dancers wangu kwa maana ya kwamba hata kutumia, kuna vinywaji na vyakula. Kuna vinywaji si sahihi kwa msanii. Kuna vyakula pia si sahihi. Alafu kujipa muda wa kufanya mazoezi binafsi inasaidia sana. Na napitia katika page za madensa wa wanashekesheke wa kizazi kipya. Wana vitu wanacheza katika TikTok zao, zile account zao TikTok. Madensa wetu sioni wakifanya vile vitu. Wala na muda mrefu sana. Kwa maana mimi nakaaga naongea nao, naambia tufanyeni hivi. Hebu tubadilike hivi, tufanye hivi. Mimi wakiniona kaka yao na muda mrefu katika game, lakini the way ninavyoonekana, hata nikipost mimi picha leo watu uzeeki, si forever young sina nini, umeona? Sababu gani? Najiweka katika ile hali nzuri. Mimi hata utumiaji wa pombe nimeachana nao. Kwa sababu gani? Naona haunipi faida. Ninayejiumiza ni mimi. Unakunywa pombe wewe, unachoka wewe. Unaenda katika show tayari ushakunywa mapombe. Muda mtu anakusubiri uperform aone kitu kwako, wewe uko hoi. Kwa maana tunatakiwa kubadilika.
Kwa sababu Chazi nimeangalia, mimi nafuatilia sana wanamuziki wa Kongo, hasa ambao wanafanya kama soul artist wale. Kwa mfano kuna ule Fabregas, kama unamuona.
Yeah. Yes.
Lakini kuna Innoss'B.
Innoss'B. Yeah.
Lakini rudi hata kwa kina Fally.
Yeah.
Ukiangalia watu hao wanenguaje show wao wa kiume wa kike.
Yeah.
Huwezi kukuta mwenye maumbo kama aliyopo sasa hivi ambayo mnatumia nyinyi watu bendi nyingi za hapa Tanzania. Yaani mara nyingi wanaangalia nini? Ule muonekano. Na hata wao wanajielewa, wanajua kwamba mimi ili niendelee ku maintain hii kazi yangu, obvious lazima natakiwa niwe na umbo langu lisizidi hapa.
Kuna Sasa unajua ndo nasema hivi sasa uchache wa wanenguaji ndio unatupelekea mule. Maana nilisema awali kwamba unakuta madensa wazashoni wale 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 wale. Katoka FM kaenda Kudo, katoka Kudo kaenda Town Classic, kaenda Tukuyu, huyo yuko Twanga. Akivuruga kule anavutwa huko. Amekuwa kama Morrison, Morrison, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Umeona? Tunatakiwa kuzalisha wale. System ya Kongo mimi napendaga sana. Nafikiri kwa sababu ya wingi wa wasanii. Wenzetu wamekuwa wengi sana. Kwamba dancer akae katika bendi miaka miwili. Atahudumu katika bendi mwaka mmoja,
Ana staff.
Kwa heri. Mwenye bendi mwenye hamtaki. Hata rapa. Utafanya album moja mbili, yani ukifanya mbili una bahati. Au mbunifu sana. Baada ya hapo utatoka. Atakuja mtu mwenye material mapya. Nafikiri sababu ya wingi. Kwa ina maana Tanzania ni ile ufinyu tu wa wanamuziki, lakini tunatamani kwenda huko. Yes.
Basi kwa nyinyi marais vijana ndio mnatakiwa mfungue mlango, sababu hakuna mwingine. Kama utashindwa wewe leo, atashindwa Kalala, atashindwa labda tuzungumzie kwenye bendi kama Msondo, labda nani Hasani, akashindwa kucreate watu wa aina hiyo sasa hivi. Nafikiri kwamba kuna kizazi kipi tena ambacho kitakuja kucreate hivyo vitu?
Najaribu kufanya hivyo na imani kabisa nikibadilisha mfumo mimi, kwa sababu mimi niko bendi kubwa. Mimi niko bendi kubwa zaidi. Kwa maana imani wengine watafuata tu. Kwa sababu unapozungumzia Twanga unalizungumzia dude fulani kubwa, dude fulani kubwa sana hivi. Na imani kabisa kianza kichwa cha train hizi bewa zitapita tu Sheikh.
Au sio? Sawa bwana, huyu hapa ni Chazi Baba. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni Express Africa, niko na Chazi Baba, rais wa Twanga Pepeta. Lakini niendelee kukusihi tu kwamba unaweza kuingia hapo kwenye YouTube channel yetu ya Global TV, andika chochote kile na si tutakisoma moja kwa moja tukiwa hapa katika kipindi hiki hapa. Lakini kubwa tunazungumzia ni mziki wa dance na tunazungumzia maudhui yote ambayo yanahusiana na mziki huu. Usisahau pia tuna msiba sisi watu wa dance, tumefiwa na mpiga tumba wetu maarufu sana Kaposhoo Tumba, na mazishi yake yamefanyika leo saa 8 pale katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. So tuko katika maombolezo kwa sababu tumefiwa, ni mtu muhimu sana, na kwamba mara mwisho nimefanya naye kipindi hapa hapa kupitia Express Africa. Mimi naitwa Musa Mateja, niko na Chazi Baba Kingunge. Chazi, kuna vitu vingi sana vinaendelea.
Ndio.
Ukiangalia kuna tamko la serikali bwana limetamkwa hivi karibuni na likatofautishiwa kama mziki wa dansi mnaopiga kwenye kumbi mbalimbali hizi za burudani, kwa maana labda mabaa na vitu kama hivyo, imetofautishiwa kama ni sehemu ya watengenezaji wa kelele. Kama mmekuwa mkitengeneza, mnatengeneza kelele kubwa sana, kitu ambacho hakitakiwi tena, na serikali iko kwenye mikakati hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba bwana mnaachana na hilo swala. Labda kwa upande wako kama rais sasa, hii unafikiri itawaacha salama kiasi gani?
Cha kwanza, kauli hiyo imetuumiza sana kama wanamuziki. Mimi nikiongea kwa niaba ya Twanga Pepeta nikiwa ndio kiongozi mkuu, kauli iliyotumika kwanza ni mbaya, imetudhihaki, imetudhalilisha. Wametudhalilisha kwanza kusema tunapiga kelele, sababu unajua muziki ni sanaa. Sanaa ni kitu ambacho sio kila mtu anaweza kukifanya. Na binadamu tumeumbwa tuko tofauti. Kila mtu ana talent yake. Kuna mwingine yeye ana sanaa ya kuimba. Mwingine kipaji chake ni kuchora, kuchonga, kutunga. Mwingine amezaliwa na kipaji cha siasa. Yani amezaliwa tu hata kiongozi. Hivi vitu vina tofauti, eh? Na cha kwangu mimi hawezi kufanya mwingine, na cha kwake mimi siwezi kukifanya.
Ndio.
Lakini kauli ilivyotamkwa kiukweli imetudhihaki kama wanamuziki. Imetuumiza sana, sababu mtu akidharau unachokifanya amekutukana. Yani Musa anatangaza kwamba wewe nini bwana, hiyo kazi bwana. Au si makelele tu. Yaani wametutukana, wametudhihaki kwa aliyetoa tamko. Kwa kuwa tunaheshimu taratibu na sheria za nchi yetu. Sisi ni wanamuziki, hatuna budi kurudi kuomba waangalie hiyo kauli yao tena. Waiangalie, waitathmini. Unajua bendi kama bendi zimekusanya watu wengi, yani vijana wakubwa, wake kwa waume, yani kuna lika tofauti tofauti. Piga hesabu Tanzania kuna bendi ngapi? Dar es Salaam mpaka mikoani. Bendi zipo nyingi sana. Na wote ndio ajira yetu. Ndio imetufanya tuishi vizuri kwa hicho kidogo kipato ambacho tunakipitia katika hizo muziki, hizo bendi. Familia yangu mimi inakula, inaenda chooni, wanangu wanasoma, ada inatoka humo humo. Ndio kazi yangu. Leo hii kazi wewe uje uniambie hii ni kelele. Mimi nakuelewaje? Mimi nilikuwa naomba wizara yetu husika, Mheshimiwa Pindi Chana, naibu wake Mwana FA, Hamisi Mwinjuma, waliangalie hili kwa jicho la tatu. Sisi kama bendi wanamuziki hatufanyi kazi kiholela holela. Tunafanya kazi tukiwa tunatambulika kisheria. Kwa maana uwezi kuanzisha bendi bila kusajili BASATA bendi yako, ukapata kibali Cha kufanya kazi za muziki. Ile ni serikali. Hauwezi kutoa wimbo bila kwenda kupitiwa pale, kuhakikiwa mashairi. Kuna watu ambao wanadhibiti pia kazi zetu COSOTA, lakini pia tuna chama cha muziki wa dance, kuna chama cha Bongo Flava, kuna chama cha taarabu, hivyo ambavyo vyote viko chini ya BASATA. Serikali yetu iliangalia hili swala kupitia wizara yetu husika. Sisi tunalipa kodi katika miziki yetu, tunalipa kodi. Kwa hiyo ukisema kazi yetu hii ni kelele, je, unahatarisha maisha yangu mimi na familia yangu kwa kuwa wewe umepewa dhamana, uko serikalini, unakula kiurahisi? Au unafikiri cheo ambacho uko nacho wewe ukiharibu familia mwenzio wewe unafaidika nini? Unakuja unatenda dhambi ambayo wewe haitokufikisha pazuri, kwa sababu cheo ni dhamana. Leo unacho, kesho hauna. Kwa maana nilikuwa naomba serikali yetu sikivu kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu, Daktari Chief Angaya. Huyu mama ni msikivu sana. Mama ana mengi mazuri. Mama yetu ana huruma sana. Tuna imani hii kitu itaenda kufanyiwa kazi. Tutapaza sauti sababu wanamuziki tuko wengi sana. Musa, leo mimi ukinikataza kuimba muziki nikafanya nini? Nashinda gym, naweza kukaba hata ulitangaza hivyo kiongozi, naweza kukuminya nikakukaba nikatumia silaha nikawa mhalifu tu. Sasa utakuja wanamuziki tuko zaidi ya 500,000 si milioni ngapi? Dar es Salaam tu. Tuunge nguvu Tanzania nzima, wasanii wanamuziki wote. Tuseme sasa haina shida, serikali imetukataa tufanye muziki, kazi yetu ni kelele. Jamani, tufanyeni mazoezi, tuzame mitaani kutafuta riziki sasa. Mtu kapita na pochi kaba, chukua kisu choma, pita na mapanga mitaani huko. Ndio vitu ambavyo tunavikataa, uhalifu. Lakini Musa, mimi hapa na ubavu, mimi nina nguvu, nafanya mazoezi. Na uwezo wa kummenya mtu akashangaa nimemenywa na chuma na nini. Lakini kwa nini? Na kazi yangu ya muziki ndio nifanye niwe napata riziki na kuwa mtu mwema, nafahamika. Leo hii wewe kiongozi umepewa dhamana, unasema muziki ni kelele. Sio kweli. Tunapoendea siko sawa. Tunaomba serikali yetu kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia, hawa watu ambao anawapa dhamana, hebu uangalie bendi zote zimesajiliwa BASATA, zote bendi zote zimesajiliwa. Shida tunasema wanatuambia tunapiga kelele. Sisi tupige kelele, tuko kazini. Tutafuta riziki ya watoto wetu. Pengine labda tuombe serikali tujengee kumbi ya starehe kama wanaofanya katika sanaa ya mpira wa miguu. Wanajengewa maviwanja kama lile uwanja la Mkapa. Sisi tujengewe ukumbi wetu mmoja mkubwa wa maana. Halafu waone kama tutapiga huko makelele. Kwa hiyo wizara yetu husika, waziri wetu Pindi Chana, dada yetu, mama yetu na naibu waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma, wakatuombea hivyo tujengee kumbi moja kubwa. Tunaona wenzetu wa mpira wa miguu wamejengewa uwanja na viwanja viko vingi kila mikoa. Kuna maana nafikiri sosi ni kutengenezwa mazingira na sisi
Mazingira rafiki ambayo yatawasaidia
mazingira rafiki, lakini usiseme sasa hivi tunapiga kelele ndio tunapata riziki mule.
Mimi nafikiri na kitu cha msingi zaidi labda Chazi, kwa sababu wanasema kelele zinazalishwa zaidi kwenye kumbi hizi zinazokaa zilizopo karibu na makazi ya watu. Na ukiangalia hizo kumbi zilizo karibu na watu ndo mara nyingi ni mabaa, au sio bwana?
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri sheria kabla ya kuzuieni nyinyi mnaoenda kuperform na kutafuta riziki pale. Mimi nafikiri walitakiwa kwanza waongee na wamiliki wa baa kwamba wanapojenga baa zao basi wazingatie hilo kwamba kila unapojenga baa yako zingatia kutengeneza ukumbi wako wa baa uwe na bullet proof, sound proof, bullet proof, my god.
Sound proof,
Sound proof. Yani wa make sure kwamba yani sheria ya mwenye baa yeyote iwe grocery Anapoenda kuifungua au kama night club yoyote ambayo itakuwa na ukumbi ndani yake kwamba unaweza kuruhusu nani live performance, si ndio?
Yeah.
Kwamba ujengwe kwa mtindo wa kuwa na nini sound proof.
Yeah.
Waanzie huko. Alafu baada ya kufanya hivyo wakijihakikishia kwamba sasa labda kuna baa zaidi ya 200 300 Dar es Salaam zilizozingatia hilo, basi wana uwezo wa kufanyaje? Wa kuanza kupigia kelele leo hili swala. Lakini kulipigia swala kabla ya kuandaa miundombinu, kiukweli mimi naona kama ni dhuluma.
Tena na kututisha. Na kututisha juu. Tunashangaa sana. Yani kwa kweli kama nashangaa juzi tunapiga show Tabata pale. Tunapiga Tabata show, wamekuja tena na gari la serikali. Wamekuja na gari la serikali kabisa. Wamekuja pale na vipima sauti pale, uongo na kweli. Mwisho siku bwana wakachukua hela pale katika baa. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iangalie isiye kama wanatengeneza watu ulaji kuja kupita katika mabaa kuchukua hela za watu wamiliki wa baa bure. Hatutaji wasaji baa gani, lakini walikuja wakachukua 500,000 pale. Sasa tuko mao tunaweza pia tukashuka nao na sisi wanamuziki. Wakawa wanachukua hela pale, sisi tunachukua video kwa mbali. Nafikiri wasituhukumu kwa sababu ndio tunapata, ndo kazi yetu. Muziki kwa wanamuziki wa bendi ndio kazi yetu. Leo ukituambia tunapiga kelele, hakuna mwanamuziki atakuelewa. Sana sana labda watupeleke waanze kututafutia ajira sasa serikalini huko. Wakatupe maveo huko. Tena sasa watuchukue tupe na vyeo kabisa maserikalini, watuchomeke chomeke huko katika makampuni sana sana serikalini. Mbona? Lakini na imani kabisa rais wetu hawezi kukubali uonevu huo. Mama Samia hawezi kukubali huo uonevu. Na wasije wakamchafua huyu mama. Mama mpaka sasa hivi amenyooka. Wasimchafue. Hii ni baadhi ya watu tu, wasimchafue rais wetu. Tunamtegemea mama. Tuko na mama. Tumepiga sana kampeni za Chama cha Mapinduzi, lakini wasije wakamharibia mama. Mama yetu amenyooka na Mungu azidi kumnyosha, amuendelee, amsimamie, ampe upeo zaidi, huruma na uongozi uliotukuka. Mama Samia tunamtegemea mama. Tuko naye. Kwa hiyo hawa baadhi ya watu ambao wanajaribu kutengeneza vitu kwa ajili ya maslahi yao, wasije wakamchafua mama yetu. Kwa maana mama hawezi kubali uonevu huu. Wafanye taratibu zingine, lakini kuita ajira ya mwenzio kelele ni dhambi kubwa sana. Mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Siwezi kukubali, na sio mimi, wanamuziki wote wamekataa. Aidha watatufunga. Na wametupiga vita, wametuambia kwamba tutashuka nao, tutaanza kukamata na vitu vyao. Watakapokuja katika show zetu watatuua. Na imani kabisa kama bendi ya Twanga Peta basi wataua bendi nzima. Hatutakubali. Hatuko radhi kuonewa hivyo. Ajira yangu huwezi kuita kelele. Serikali sikivu sana. Tuna chama chetu, tuna waziri wetu. Tutalia na waziri wetu, atatufikishia taarifa kwa rais wetu mpenzi. Kwa maana kazi ya bendi muziki, kwanza hiyo kauli waifute, wametukosea, wametuudhi yako, wametukana. Muziki sio kelele, ni sanaa ambayo kila mtu ambaye amejaliwa na sanaa yake. Ninachokifanya mimi mtu mwingine hawezi kufanya. Mimi sio mwanasiasa, sio siasa. Nikiingia nitaigiza. Wewe mwanasiasa nikwambia wewe sanaa yako wewe wizi, uongo. Utasikiaje? Tunaomba atubishani na sheria za nchi, lakini tunaomba watu waangalie kwamba ile ni sanaa. Ile ni sanaa ambayo sio kila mtu anayo. Tunaomba sana Mama Samia, tunalia na rais wetu, tunalia na waziri wetu Pindi Chana, tunalia na wanaibu wetu waziri, watusaidie kwa hilo, wasituache tukahukumiwa na watu ambao wanahitaji maslahi yao. Nasema walikuja juzi katika show yetu Tabata tunapiga. Baadhi ya watu wakaja na walikuja na kitu kimoja kinaitwa sound meter. Walipima, tulipiga kama Bluetooth speaker. Sound ya chini sana. Lakini haikutosha. Walikula 500,000 yule dada mwenye baa, wakamwacha analia. Tutaanza kupiga picha hizo kwa sababu sisi tunapiga show kila kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Tutakuwa na huo ushahidi, hatutakubali. Basi wachukue sheria, wasichukue hela.
Rushwa inakataliwa. Mama Samia hataki, mama hajapinda, mama amenyooka. Twende hivyo.
Sawa bwana. Huyu ni CHAZ Baba Kingunge, rais wa Twanga. Naona machungu kidogo, anatema sumu yake kutokana na kilichoendelea. Unajua ni kweli siku zote mtu unapojaribu kudhibiti sehemu ya ugali wake inakuwa ni ngumu sana kukubaliana na kitu chochote kama kiko katika utaratibu. Bwana Chazi, weekend iliyopita ilikuwa na tuzo za Tanzania Music Awards na Twanga Pepeta mlikuwa ni kati ya washiriki. Nafikiri kuna nyimbo ambayo mliitupa pale kwa ajili ya kushiriki, lakini ukiachana na hivyo kuna kategori mbalimbali ikiwepo mnenguaji alikuwepo pale, lakini mkapata moja kutoka kwa mwimbaji bora wa kike ambaye nafikiri amechukua Luiza Mbutu.
Ndio.
Sasa nataka kujua tuzo za mwaka huu jinsi ambavyo kategori zilivyowekwa, unahisi kwamba zimezingatia mziki wa dansi kuwepo? Na kwa mfano mkubwa kabisa na wa karibu, wanenguaji wamewekwa sehemu moja, kuna dancers wale wa Bongo Flava na mziki wa asili, lakini na bendi pia wameunganishwa sehemu moja, yaani umehesabiwa tu ni dancers, yani wakawekwa wote sehemu moja.
Wa band. Ndio.
Lakini pia hata kwenye mziki ukiangalia pia mmeunganishwa. Kuna hizi music hizi za tradition zile za asili, kuna sehemu mmeunganishwa mkapelekwa na bendi sehemu moja, kwa sababu ni bendi zinapiga kama jazz, mkawekwa pamoja.
Yes.
Unafikiri choice ya categories imewatendea haki?
Musa Mateja, hizi tuzo kwanza zilikuwa zimepotea kwa miaka takriban 5 nyuma, 6, mpaka serikali ya mama yetu Samia kupitia wizara yetu husika na chama chetu cha Mudata, Basata, sorry, Basata, waliamua kuzichukua wao kutoka katika Kili Music Award mpaka kuwa Tanzania Music Award.
Music Award.
Sasa ni rasmi zipo chini ya serikali. Kwanza sianze kuzungumzia mapungufu. Napongeza jitihada za rais wetu wa awamu ya 6. Amebeba dhamana kubwa katika sanaa yote, muziki, ngoma za asili, uchongaji, uchoraji na kila kitu. Lakini kategori bado hazitoshi. Unajua wamechukua sauni mwaka, tunaenda hii ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Kuna maboresho. Wengi wamekuwa wanachukua kuanza kuzibeza badala ya kuchangia. Serikali imezichukua hizi tuzo kuzirudisha kwa heshima. Wamezirudisha tuzo kwa heshima kwa sababu zilikuwa tayari zimeshapotea baada ya kuondoka mdhamini ambaye alikuwa anadhamini wa kampuni ya bia. Kwa hiyo unaporudisha kitu lazima uwe unajipanga na kujifunza taratibu. Mimi nasema napongeza serikali yetu ya awamu ya 6 kupitia mama yetu Samia Suluhu kwa sababu amethubutu hizo kurudisha tuzo, mirabaa, vyote vitu ambavyo vilikuwa vimepotea tayari wizara yetu. Kwa hiyo si bezi, kategori zina taratibu, kuna makosa, lakini mtu anapokosea anatakiwa aelekezwe, sio ahukumiwe. Katika upangaji wa kategori kuna makosa madogo madogo ambayo hata tulivyokwenda katika semina walituambia kwamba tutakuwa tunaboresha kidogo kidogo. Kwa maana mimi siko kwa ajili ya kubeza. Tulikosa kura kwa upande wa mcheza show wa kike, wa kiume, mwimbaji bora wa kiume, wimbo bora, bendi bora. Kura zetu hazikutosha. Kura hazikutosha kwa sababu bado BASATA wanafanya maboresho. Tutafikia katika malengo mazuri.
Katika uchanganyaji wa madensa wa bendi, mzee show wa bendi na Bongo Flava haiko sawa, lakini nafikiri katika uboreshaji zitakazokuja wataboresha zaidi. Na imani bado anatengeneza kitu kizuri, kwa sababu hata zilizopita mimi nilikuwa wa kwanza toka zimerudi tuzo tu, mimi wa kwanza kupata tuzo katika muziki wa bendi, na nimelipiwa bima. Serikali yangu imetupa mafao, imetulipia mafao kwa mwaka mzima mwanzo. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kubeza na siwezi kubeza, sababu najua wanachotuandalia ni kitu kizuri sana. Waziri wetu na naibu wake wana nia njema, lakini serikali imejitoa kwa sababu ndio inawezesha kupitia chama chetu, baraza letu la sanaa BASATA. Kwa hiyo na imani hakuna makosa makubwa, zitaboreshwa. Tumekosa Musa, lakini kura hazijatosha. Wale wamepata sababu ya kura, kwa sababu hizi tuzo hakuna longolongo. Narudia kusema Mama Samia, rais wetu, mama hataki rushwa, mama hataki kona kona, amenyoka namna hii. Kwa maana na imani wanatupangia mazuri, tutakuwa vizuri, sababu kungekuwa kuna tofauti tofauti mimi singepata tuzo. Mimi sikupita kumuonga mtu. Hata hiyo kamati ambayo ilikuwa naandaa simjui hata mmoja. Ina maana ingekuwa kuna hongo, kuna rushwa rushwa mule, hata mimi singepata. Leo mimi nilipiwa bima ya afya, nimelipiwa mafao yangu pale na serikali. Kwa hiyo kura hazijatosha.
Okay, lakini kwa ule wimbo uliochukua wimbo bora wa bendi, unadhani ulikizi vigezo vya kuwazidi Twanga Pepeta na nyimbo zote ambazo
Umekidhi kwa sababu umepigwa kura.
Lakini reality ukiangalia unaona mlistahili kushindwa na huo wimbo?
Hakuna wimbo mbaya. Hakuna wimbo mbaya. Inategemea wewe katika sikio lako umepita mara ngapi. Kwa hiyo ambaye aliupigia kura ule wimbo aliusikiza vizuri na message yake imemtouch, ameamua amechagua. Kwa hiyo wakatupa kura nyingi kule, basi kura hazijatosha upande wetu.
Okay.
Yes.
Chazi, unapewa hiyo nafasi sasa labda ya kujaribu kuboresha kwenye upande wa dance katika tuzo hizi hapo, ni jambo gani ambalo unaweza ukaliingiza haraka haraka ili kwamba na uliona kabisa kwa namna moja ama nyingine kuna mapungufu, yaani umepewa kuboresha kwamba sasa labda ingiza wewe sasa, labda tunakupa wewe kama Chazi kwa uzoefu wako na jinsi ambavyo umefuatilia tuzo za mwaka huu, ni kipi ambacho ungeweza kuingiza pale?
Mimi mwanamuziki wa dance atashindana na mwanamuziki wa dance. Mcheza show wa band atashindana na mcheza show wa band hiyo. Mcheza show wa muziki wa kizazi kipya atashindana na mcheza show wa kizazi kipya. Zitakuwa kategori tofauti. Mtu wa ngoma za asili na ngoma za asili, mtu wa R&B na R&B, hip hop na hip hop, zuku na zuku, raga na raga, mchoraji na mchoraji, mchongaji na mchongaji. Sawa bwana, mwandishi na mwandishi, mtunzi na mtunzi, producer na producer, director wa video na director wa video. Hivyo ningeboresha hivyo.
Okay. Hayo ndo maboresho ya Chazi Baba. Kwa maana hiyo utagundua kwamba kuna sehemu kama Chazi unaona kwamba walipuyanga kidogo, yani kwa maana kuna hip hop alishindanishwa na R&B.
Ndio nasema Yeah, ndio nasema hivi, mtu anapokosea, kwa sababu ni miaka miwili sasa, sio asemwe, anatakiwa aelekezwe, arekebishwe. Kwa maana mimi natoa mawazo, siwakosoi kwa makosa. Nia ni njema sana, Nia ni nzuri. Unajua unapokuwa unasema unamtunza mtu ambaye anafanya Musa, wewe unatangaza vizuri. Mimi navutiwa na wewe. Natakiwa wewe nikushindanishe na anayetangaza kama wewe. Wewe sitakiwi kukuletea mwimbaji nikushindanishe naye wewe. Kwa hiyo kategoria yako wewe utakuwa na mtangazaji mwenzio wa redio nyingine. CHAZ Baba naimba bendi, natakiwa mimi ni compete na mwanamuziki wa bendi nyingine. Kama upande wa, unaona kama upande wa hii kategoria ya dance, mwimbaji bora, mtunzi bora, mwanamuziki bora, wimbo bora, iko sawa. Kwa maana hawajakosea 100%, ni kidogo tu, kidogo sana, kwa sababu tunatofautiana. Mcheza show ambaye anaweza katika bendi hivi sasa aweze kucompete na mcheza show ambaye anacheza muziki wa kizazi kipya, Bongo Flava tofauti.
Bongo Flava.
Hawa wanakuwa
Wana sheki zaidi eh?
no, sio kucheza
Kuna yani kuna ile unajua ile kuvunjika ile shaking eh?
mcheza show wa bendi na wa Bongo Flava tofauti. Wa bendi anacheza sana.
Wa bendi anatumia uno zaidi, sio?
Muziki wa Bongo Flava unachezaje? Wewe nikiupeka katika muziki wa Bongo Flava unachezaje? Wewe unachezaje?
Kuna kusheki zaidi nafikiri kule unavunjika vunjika kwingi.
Asili yake wapi?
I don't know, labda nikuulize wewe.
Unaona mambo haya. Umeona? Kwa hiyo mwanamuziki wa bendi anacheza sana. Umeona kama Nyamwela. Nyamwela leo ukamweke na mcheza show ambaye alipangwa akachukua ile tu, yule mtu ambaye alipangwa naye akachukua tu.
Au na Msami wa THT.
Sasa Nyamwela si mashine kabisa. Kwa maana ni makosa madogo madogo tu ya kurekebisha, na imani kabisa BASATA watafanyia kazi. Watalifanyia kazi toka vizuri. Na nawapongeza, wametuheshimisha. Wizara yetu, mama yetu Samia amekuwa anajitoa kwenye sanaa ya muziki, kwenye mpira, tunaona nia yake ni nini mama. Tuko naye 2025, tuko na wewe.
Sawa bwana. Huyu hapa ni Charles Kingunge, CHAZ Baba ambaye tulikuwa naye hapa tangu ipo timu ilikuwa kama siku zote tulianza saa 9:30. Sasa hivi ni saa 10:25, nafikiri time yetu ishakata hii. Nimwachie CHAZ Baba aweze kaenda kufanya majukumu mengine kwa sababu tunajua weekend ni kubwa. Chaz, naenda kumalizia na kujua before mlikuwa na perform kila siku ya Ijumaa, ilikuwa ni mawasiliano, na baadaye hiyo siku ya Ijumaa mkahama ikawa kwamba mnafanya Tea Garden.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna show ya kila siku ya Mungu mimi nayoifahamu ni Jumanne kama sio Jumatano, inafanyika pale Meridian Jumanne.
Yeah, Jumanne.
Sasa mabadiliko haya ya kila mara yanatokana na nini? Na amekuwa ni ya ghafla saa nyingine kuwachanganya mashabiki zenu. Inakuwa inatokana na nini hasa?
Unajua kama bendi hatuna ukumbi maalum. Tunakuwa tunakodishwa. Lakini pia kuna taratibu zetu kama bendi. Masuala ya malipo. Imekuwa inajengeka ukiwa mnafanya sehemu labda ndo ukumbi wa nyumbani mfano. Let's say kwamba tunafanya kila Ijumaa mawasiliano. Hizi Ijumaa zinavyoendelea endelea, zinaendelea endelea, zinakuja zinadondokea siku nyingine, kuna sikukuu inakuwa iko Ijumaa. Unapokuja kuwa sikukuu Ijumaa, tunategemea mapato yataongezeka.
Itaongezeka.
Lakini unakuta tayari huyu mtu ambaye kwa sababu mna mkataba ule wa kila Ijumaa anakuambia no, mimi nitalipa ile ile milioni. Hakuna hapo kuongezeka laki wala shilingi 50,000. Si mko hapo uwanja nyumbani. Sasa ile kwetu inakuwa kidogo haiko sawa.
Inakuwa ni hasara hiyo.
Inakuwa hasara, kwa hiyo inatukuta sana, bidi sasa tuuze kwa mtu mwenye uhitaji, kwa sababu bendi inataka uuze. Tunauza sisi tunauza bei kubwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Na inapokuwa sikukuu ndio bendi inabidi ipande bei zaidi. Sasa unakuta haya mazoea yanataka kutushushia ile heshima. Ndio natakuta kwamba mteja leo atakuta leo pale Twanga alipo. Kwa hiyo nafikiri inatakiwa watuzoee kutokana na taratibu hizo, kwa sababu sisi tunaishi kwa sababu ya bendi. Na taratibu za bendi ndio ziko hivyo, huwa hatuzibadilishi. Kwa hiyo kama tuko Ijumaa pale, imefika Ijumaa, haya Pasaka imedondokea Ijumaa au Idi imedondokea Ijumaa, lazima tupate kitu ambacho kinaongezeka. Sasa kama wewe bosi utuongezei na kwa tuendani, kwa hiyo tutakuomba bwana, sisi acha tukachukue, kwa sababu bajeti yetu ya sikukuu si ni hii hapa. Lazima kima hichi kiwepo hapa. Sikukuu leo tuwekee milioni 2.5 au milioni 5. Kwa hiyo kama imeenda tofauti, anasema mimi siwezi, hawezi ku afford, basi tunahama.
Ya, pengine leo nikikuuliza ratiba za Twanga kwa kila wiki kwa sasa zilizo permanent, hizo zinazoanza Jumanne, unaweza ukanitajia kwamba mnaanza Jumanne wapi na mnamalizia wapi weekend yenu?
Ijumaa permanent, yani Ijumaa tunakuwa permanent kabisa. Ni Tea Garden ambayo sasa hivi inaitwa Andrews pale Sinza.
Ndio.
Hiyo ni permanent kila Ijumaa. Ama bwana, ikifikia sikukuu tunaenda nao sawa. Jumanne permanent ni Club Masai Meridian pale. Kila Jumanne. Permanent nyingine ni Jumapili. TC Gwambe na Lounge. Kila siku za Jumapili pale. Aidha itokee kuna majanga mengine au kuna kitu tofauti. Lakini hizo ni sehemu permanent. Hizi zingine ndio huwa hazina. Tunawafuata mashabiki zetu popote ambapo wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Chazi, hebu tumalize na nipe akapela ya Penzi Sikala Kali.
Matatizo niliyoyapata nimeona bora tuachane we mwenzangu, kwa maana tayari penzi lilikuwa limeshaingia sumu. Nikasema siwezi kulazimisha moyo wako, pengine kuna marafiki au ndugu walichukia uhusiano wangu mimi na wewe, wewe baby. Nilikona hata akili yangu haikuwa sawa, maradhi ya mapenzi yanatuchanganya wengi yeye. Nikasema nende mbali wenda nitakusahau, lakini nikika bado nakumbuka visa na mikasa ulivyonifanyia ndani ya nyumba wewe. Iko hivyo.
Bwana, huyu hapa anaitwa CHAZ BABA Kingunge, president wa Twanga Pepeta, kijana mdogo sana.
Yes.
Lakini ndio hivyo ashaanza kupata ndevu, ashapata mvi kwenye ndevu. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi ujue siku zinaenda.
Za ukoo.
Unaona bwana kwamba haikui mwili, haikui sura, lakini mabadiliko ya mwili yanaonekana. Bwana, mimi naitwa M20 au niite mtanashati mwenezi Afrika Musa Mateja, nilikuwa na CHAZ BABA na tulikuwa tunajaribu kuongelea mawili matatu, lakini kubwa tulikuwa tunazungumzia msiba ambao umekuta hii tasnia ya muziki wa dansi wa jamaa yetu bwana KAPOSHOO Tumba. Kwa hiyo siku zote wanasemaga bwana, kilichokuwa na mwanzo daima hakikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Hivyo tukutane tena Jumamosi ijayo kuanzia saa 8 kamili hadi 11 kamili za jioni. Kwa sasa bwana, ninamwaga CHAZ BABA na wimbo huu hapa, wimbo ambao kwa kweli kwa Chazi mimi sijawahi kukatia tamaa. Anyway, wala sijawahi kuchoka. Ni wimbo huu hapa.
Rehema Kirovia wa Java Studio.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya
City Music Sound. City Music Sound. Mahitaji mbalimbali ya vifaa vya muziki. Oh, City Music Sound. Mahitaji mbalimbali ya vifaa vya muziki. Yeah.
Jipatia speakers za aina mbalimbali, keyboard kubwa na ndogo, piano, guitars, drums, cables, horn speakers, DJ machines, microphones, decoration lights, fog machine, backline set ya live band na vingine vingi.
City Music Sound.
Kwa mawasiliano zaidi, tupo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Livingstone.
City Music Sound. The real sound.
Wakala pekee wa Fideg, Tama, Korg na Soundsoft.